Fanya mambo haya 7 unapojisikia dhaifu kiroho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo 7 ya kufanya unapojisikia dhaifu kiroho. Kuna muda unaweza ukawa unajiona huwezi kuomba wala huwezi kusoma neno la Mungu. Unajisikia kabisa umepungukiwa na nguvu za Mungu, na wakati mwingine unaweza ukawa unaona uwepo wa Mungu umekuacha. Ukiwa katika hali hii, basi yapo mambo 7 ambayo unatakiwa kuyafanya. Kabla tujaangalia mambo haya 7 ambayo unatakiwa kuyafanya unapokuwa unajiona dhaifu kiroho, basi nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo 7 unayotakiwa kuyafanya unapoona umekuwa dhaifu kiroho. Namba 1, funga na kuomba. Siku zote maombi ya kufunga na kuomba hukusaidia kupata nguvu za kiroho. Unapokuwa katika maombi ya mfungo, hakikisha unapata muda wa kutosha wa kusoma neno la Mungu pamoja na kuomba. Siku zote maombi ya mfungo huudhoofisha mwili wako na kuifanya roho yako iwe na nguvu kabisa. Kwa ukijiona uko kwenye hali hii, ukijiona umekuwa dhaifu kiroho, huwezi kabisa kuomba. Labda hapo mwanzoni ulikuwa una uwezo wa kuomba, lakini ghafla ukashangaa ile shauku ya kuomba, shauku ya kutafuta Mungu imekata ghafla. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifanye, hali hii ni hali ya hatari sana. Ukijiona uko dhaifu kiroho, manake muda wote shetani anaweza kukushambulia, manake zile nguvu, unakuwa ule uwepo wa Mungu unakuwa upo juu yako. Ukiona ishara namna hii, jambo la msingi au jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye, basi hakikisha unafunga na kuomba. Na unapokuwa katika maombi ya mfungo, unachotakiwa kifanye, uhakikishe unapata muda wa kusoma neno la Mungu na kuomba. Tumia muda mwingi kwenye kusoma neno la Mungu na kuomba. Jambo hili litakufanya roho yako iwe na nguvu kabisa. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya, unapoona umekuwa dhaifu kiroho, basi ungama na kutubu dhambi zako zote. Wakati mwingine udhaifu wa kiroho husababishwa na dhambi. Siku zote dhambi huondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuungama chochote kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30 imeandikwa, nukuu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo hakikisha unaanza kutubu dhambi zako sehemu yote ulipomkosea Mungu, sehemu yote ambako ulianguka kwenye dhambi. Yamkini ulikuwa una uwezo wa kuomba, ulikuwa una uwezo wa kufunga, lakini ghafla ukashangaa ile shauku ya kumtafuta Mungu imepotea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi siku zote huwa dhambi huwa inaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, ungama na kutubu dhambi zako zote. Hakikisha unapata muda wa kutubu dhambi zako, ungama mbele za Mungu dhambi yote ambayo uliifanya, kwa sababu siku zote dhambi huwa inaidhoofisha roho yako. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuungama na kutubu dhambi zako. Mwambie Mungu akusamee sehemu yote ambapo ulimkosea. Mwambie Mungu akusamee sehemu yote ambapo ulienda kinyume na mapenzi yake, ukaacha sheria yake. Mwambie Mungu, nakuja mbele zako, naomba unisamee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Anza kujitakasa. Ukifanya hivi, basi roho yako itaanza kupata tena nguvu, utapata tena nguvu za kiroho. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya unapoona umekuwa dhaifu kiroho, basi hakikisha unaambatana na waumini waliokomaa kiroho. Hili ni jambo la msingi sana unapojiona umekuwa dhaifu kiroho. Hakikisha unaambatana na waumini waliokomaa kiroho. Siku zote waumini waliokomaa kiroho watakusaidia, lakini pia watakutia moyo na kukuombea. Kwa hiyo ukijiona umekuwa dhaifu kiroho, hakikisha unaambatana na watu ambao wamekomaa kiroho, kwa sababu watu waliokomaa kiroho watakutia moyo, lakini pia watakuombea. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16 imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, na kuombeana. Kwa hiyo hakikisha ili upate au ukijiona umekuwa dhaifu kiroho, ukijiona uwepo wa Mungu umekuacha, ukijiona yani unajiona kabisa huna zile nguvu za kiroho, ile shauku ya kuomba hauna tena, basi hakikisha unaambatana na waumini waliokomaa kiroho, kwa sababu waumini waliokomaa kiroho watakuombea, watakutia moyo na utakuwa vizuri kabisa. Lakini jambo la nne la kufanya unapojiona umekuwa dhaifu kiroho, jitenge na mazungumzo pamoja na mazingira yasiyofaa. Siku zote mazungumzo au mazingira yasiyofaa hudhoofisha hali yako ya kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 2 na mstari wa 2, neno la Mungu lasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyosema nami. Tunaanza kuona Ezekieli anasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Siku zote ukiwa kwenye mazungumzo yasiyofaa, maanake roho huwa inakuingia, roho ya giza itakuingia, na ile roho ikisha kuingia itaelaza ile shauku ya kuomba itapotea. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha na mazungumzo yasiyofaa. Lakini jambo lingine, hakikisha unajiepusha na mazingira yasiyofaa, kwa sababu mazingira yasiyofaa yanaweza yakamaliza, yakadhoofisha roho yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajiepusha na mazingira yasiyofaa. Epuka mazingira yasiyofaa, epuka mazungumzo yasiyofaa, epuka, kwa sababu mazungumzo yasiyofaa hudhoofisha nguvu zako za kiroho, kufanya wewe uwe dhaifu kiroho. Lakini pia jambo la tano la kufanya unapojiona umekuwa dhaifu kiroho, anza kufanya vita vya kiroho. Wakati mwingine udhaifu wa kiroho husababishwa na mashambulizi ya kiroho. Wakati mwingine udhaifu wa kiroho husababishwa na mashambulizi ya kiroho. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Simama na kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 11 hadi mstari wa 14 wa 18, ambao neno la Mungu lasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza ya yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu yenu tayari tupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo ni muhimu uhakikishe unaanza kufanya vita vya kiroho, unaanza kushindana na kila nguvu za giza ambazo zinakushambulia, ambazo zinakurudisha nyuma. Kwa hiyo hakikisha unafunga kila roho ya huzuni, machafuko au uchovu. Unasema na kitabu cha Mathayo sura 18 na mstari wa 18 imeandikwa, amini nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo anza kufunga kila roho ya huzuni, machafuko au uchovu. Funga kila roho ambayo inakurudisha nyuma. Ukifanya hivi itakusaidia. Lakini jambo la sita la kufanya, kumbuka yale mambo ambayo Mungu alishawahi kukufanyia kwenye maisha yako. Adui anaweza akatumia udhaifu huo ili akusahaulishe yale ambayo Mungu alikwisha kuyafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokumbuka yale mambo yote ambayo Mungu alikufanyia kwenye maisha yako, imani yako huja na nguvu za kiroho huongezeka. Baada ya kukumbuka, anza kukiri ukisema, ikiwa Mungu alinitendea hapo awali, hata sasa atanishindia. Anza kukumbuka yale mambo ambayo Mungu alikutendea kwenye maisha yako, kwa sababu shetani anaweza akatumia udhaifu huo ili akusahaulishe yale mambo ambayo Mungu alikutendea. Kwa hiyo apata muda wa kukumbuka yale mambo ambayo Mungu alikutendea na uanze kukiri, uanze kuomba. Lakini jambo la saba la kufanya, omba kwa kunena kwa lugha. Kama unaweza ukapata muda wa kuomba kwa kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha huimarisha utu wako wa ndani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yuda sura ya 1 na mstari wa 20 imeandikwa, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maombi ya kunena kwa lugha huimarisha roho yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele ili uendelee kujifunza. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema.